Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Langu afisa uhamasishaji, nafasi yangu na sehemu katika nafasi nyingine tutakwenda kuzisema papa hapa katika namna ambavyo nyeretifu na unyumbulifu jinsi wa kazi zitakavyokuwa zikifanyika. Lakini kwa mujibu wa muktadha ambao tutakuwa tukiutumia kama Young Africans, namna ambavyo Hassan Bumbuli na mimi tutakuwa tunafanya na department ya mawasiliano na habari na mawasiliano kutoka Young Africans, tutakuwa tukifanya kwa namna sisi tulivyokubaliana na tulivyojipangia, kwa sababu yamekuwepo baadhi ya maneno bwana hivi vile. Tuende kwa mujibu wa kile kinachotakiwa kufanyika ili tuitengeneze brandi ya Yanga kusimama kama brandi pekee namba moja barani Afrika ndani ya miaka mitatu ijayo, na we can manage to do it better iwapo ninyi mtatupa ushirikiano. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Yanga ni wazee wa kupindua meza ugenini, insha Allah tunakwenda Ndola na tunakwenda kupindua meza, kurudi na ushindi, tuweze kuingia hatua ya makundi kama ambavyo makusudio yetu tunayoyataka. Na makusudio makubwa ni kufanya makubwa kwenye msimu huu, kwa sababu wenyewe wanasema sisi tumepata mbeleko, lakini acha mbeleko tuitendee haki. Acha mbeleko tuifanye kwetu sisi kwamba iwe ni fursa adhimu, fursa ambayo inajitegemea kwa kila mmoja kwa namna ya pekee. Ningependa kuwashukuru sana waandishi wa habari na nawashukuru wote wafanyakazi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wakinipa salamu za pongezi ya mimi kujiunga na Yanga. Lakini kujiunga kwangu na Yanga sio jana wala leo. Nasema mimi ni mwanachama hai wa Yanga, ni shabiki hai wa Yanga na kiongozi kindakindaki, mtaka maendeleo na mtaka kusukuma brandi ya Yanga. Kwa bahati mbaya sikujaliwa kusema sana, kwa sababu sijui kusema, ila nitazungumza kwa sababu ndio talanta yangu. Nachokisema kwamba mkitupa ushirikiano, mkitueleza penye mapungufu, sisi tutaya neutralize na kuyafanyia nini? Kuyafanyia kazi. Kwa sababu bila ninyi kutoa vizuri na kutuambia pale tunapokosea, hatuwezi hata siku moja kufikia malengo, wala brand ya Yanga haiwezi kukua. Lakini hata kule kusema kwenu, basi mseme na staha. Nasema mtu ambaye ana umri wa miaka 100 na unapomsema mtu ambaye mwenye umri wa miaka 10 ni tofauti. Kwa hiyo unapoisema Yanga uwe na staha, lazima ujue kabisa unasema na klabu ambayo ndio mabingwa wa kihistoria, unasema na klabu ambao wanaweza kushinda nje ya uwanja wa Taifa na wakaleta matukio na matokeo yakawa ni positive. Ni Yanga pekee, wengine wana
Subscribe MCL Digital.